Maeneo mengine ndani ya wilaya ya Nkasi ni maeneo ya kilimo, ambapo ndani ya wilaya hii changamoto mojawapo ni upatikanaji wa mbegu bora za ngano. Na katika msimu uliopita kupitia wakala wa mbegu za kilimo, serikali ilitoa ruzuku ya tani 6 za mbegu bora za ngano na tani 30 za mbegu bora za alizeti katika wilaya ya Nkasi. Lakini lazima niseme, lazima niwape sifa yenu watu wa wilaya ya Nkasi. Kama alivyosema mbunge Aida, ni wachapakazi, ni wakulima mahiri, ni wazalishaji wazuri. Niwaombe sana tuendelee kufanya kazi hiyo kwa bidii zaidi, kazi ya kuzalisha mazao ya chakula, lakini mazao ya biashara. Eneo jingine kwa wilaya hii, kama mnavyojua, serikali sasa inajielekeza kwenye elimu ujuzi kutoka kwenye elimu ya jumla, na katika mpango huu mwezi uliopita serikali imeleta hapa kiasi cha shilingi bilioni 1.6 kwa ajili ya kuanza ujenzi wa shule ya amali hapa Nkasi. Aidha, tutaendelea kuboresha chuo cha VETA pale Paramawe ambapo tayari wanafunzi 118 wameshasajiliwa. Shule hizi zitatuwezesha kupata vijana wenye elimu ujuzi ili waweze kuajiriwa na uwekezaji unaoendelea au kujiajiri wenyewe. Lakini jengine, nafahamu pia kuna changamoto za ardhi na imesemwa hapa, lakini ndugu zangu mjue kwamba sisi Watanzania Mungu ametubariki kizazi tunazaana mno, lakini ardhi imebaki pale pale, haitanuki wala haiongezeki. Hiyo ndo sifa ya ardhi. Mungu alivyoiumba ndo hivyo hivyo, na kama mko karibu na maji, basi maji yanakula ardhi kuliko kuongezeka. Kwa hiyo tuwe na mipango mizuri ya matumizi ya ardhi, na waziri wa ardhi yuko hapa, tashirikiana na serikali ya mkoa na wilaya zenu kuona tunafanya vipi. Kuna miradi kadhaa ambayo inafanyika hapa kwenye wilaya hii ya Nkasi, na mradi mmojawapo ni uboreshaji wa usalama wa milki za ardhi nchini au Land Tenure Improvement Project unaotekelezwa na Wizara ya Ardhi na Nyumba na Makazi. Tungekuwa tuna muda, waziri yuko hapa angeeleza, lakini tutaeleza kwenye mkutano mwingine mkubwa ndani ya mkoa huu. Najulishwa kwamba hadi sasa vijiji 51 vimehakikiwa na kurekebishwa na kupimwa mipaka yake upya, na kati ya vijiji hivyo vijiji 7 vimepimwa upya kati ya hivyo 51. Kwa tutaendelea kufanya kazi hii ili kuondoa utata na migogoro ya ardhi. Ndugu zangu, kwa kuwa muda umepita, nihitimishe na niseme kwamba tumezindua hospitali na pale nimewataka madaktari na wauguzi watoe huduma bora kwa kadri wanavyoweza kuwahudumia wananchi. Niwaombe sana viongozi wa mkoa na wilaya kufuatilia kwa karibu huduma zinazotolewa. Lakini la pili, kama nilivyosema, majengo ya matunzo ya majengo yanayojengwa sio tu kwa hospitali, lakini kwa miradi yote mingine inayokuja ndani ya wilaya, tunaomba sana yatunzwe ili yaweze kutoa huduma zaidi na zaidi. Swala la tatu, ndugu zangu, bima ya afya. Wabunge wenu wanajua tumejitahidi sana kutafuta vyanzo vya kufanya mfuko wa bima ya afya, na hasa kwenye bajeti hii walioipitisha hivi karibuni. Lakini bima ya afya ni usalama wa kila mmoja wetu, na serikali kwa hakika haitaweza kumsaidia kila mmoja wetu alipiwe huduma za afya. Niwaombe sana sana sana, wakati wa mavuno ni mara moja tu kwa mwaka, unachukua bima yako wewe na familia, mara moja kwa mwaka mnatibiwa mwaka mzima. Tumesogeza huduma hapa ngazi ya wilaya, ngazi ya mkoa, huduma kubwa kabisa. Usipokuwa na bima yako, ukienda watakwambia changia huduma. Kwa ni vyema uwe na bima yako, ukifika unapeleka kadi yako, iwe wewe iwe mama iwe watoto, mnatibiwa na mnaondoka. Kwa watakapokuja wataalamu, niombe sana mjitokeze kununua bima zenu za afya, huo ndio usalama wenu. Vinginevyo majengo yale mtayachukia, pamoja na kwamba ni mazuri na yanapendeza.
Lakini ukifika ukihitaji huduma CT scan utaambiwa lipa 150,000, pengine 80,000, 90, wakati huo unaugua na hiyo pesa huna. Lakini ukiwa na bima yako, uwe na pesa huna, matibabu utayapata. Niwaombe sana kwenye suala la bima ya afya, tushirikiane ili huduma zitoke kwa urahisi zaidi. Swala jingine ni lishe kwa watoto wetu. Mkoa wa Rukwa tuna vyakula vyote muhimu, vyote muhimu tunavyo, lakini kwa sababu ya kazi nyingi hatuna muda. Bado tuna takwimu zinatuonesha lishe kwa watoto wetu bado ni duni, afya za watoto wetu bado ni duni, hasa kuanzia 0 mpaka miaka 5 afya zao bado ni duni. Kwa hiyo tujitahidini sana kwenye malezi ya watoto. Hao ndio madaktari wetu wa kesho kutwa, hao ndio kila kitu, hata rais anatokana na hao hao. Kwa hiyo tujitahidi kuwatunza ndugu zangu. Mwisho kabisa ni washukuru. Na washukuru sana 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 kwa kujitokeza kwa wingi namna hii. Wakati nimepita kwenda hivi nilikuta watu, lakini nikaona watu walikuwa wachache sana. Niliporudi nilipoona watu kule nikajua nitasimama kule. Nilipofika hapa, Mungu wangu we, watu ni wengi kweli kweli. Lakini hii inaonyesha heshima kwa kiongozi wenu, mapenzi kwa kiongozi wenu. Lakini pengine jengine mnataka kujua huyo Samia ni nani? Jamani, Samia ndiyo huyu hapa anayesaidiana na hawa hapa niliowasema mawaziri wangu kufanya yote tunayoyafanya nchi nzima. Si miujiza, lakini ni kujidhatiti na kusema naweza nikafanya, na Mungu anatujalia tunaweza kufanya. Kwa hiyo nawashukuru sana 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 ndugu zangu wa wilaya ya Nkasi, ndugu zangu wana Manyere kwa kuja kwa wingi kutulaki viongozi wenu. Nawashukuru sana. Ahadi yetu kwenu, tutaendelea kuleta maendeleo ndani ya wilaya ya Manyere. Changamoto zote zilizosemwa na wabunge wawili hawa tumezisikia ndani ya wilaya ya Nkasi, samahani. Changamoto zote zilizosemwa na wabunge wenu wawili tumezisikia, na kwa hakika tunakwenda kuzifanyia kazi. Kwa baada ya kusema haya, nawashukuru sana sana ndugu zangu. Mungu awabariki, mbaki salama na Mungu atushushie neema. Asanteni sana. Jamhuri ya